Mnahangaika, mnaposti kwenye maviposti hivyo vyenu, mara hili mara hili, mpaka watu wengine hata wanaingilia uhuru wangu wa kunambia nifanye hivi. Ninajua wamenielewa. Kwa hiyo Makonda, wewe chapa kazi. Nasema chapa kazi. Swala la kuandikwa kwenye mitandao sio tija kwangu. Hata mimi ninaandikwa kwenye mitandao. Kwa hiyo nijihuzuru urahisi. Chapa kazi. Hapa kazi. Waombe ndugu zangu wa Tanzania, tunapoteza muda mwingi kwa mambo yasiyo ya msingi. Tunapoteza muda mwingi kwa mambo yasiyo na msingi. Tuwatumikie Watanzania. Watanzania wana shida nyingi za kufanya. Wanahitaji maji, wanahitaji barabara, wanahitaji elimu, wanafunzi wa chuo kikuu wanahitaji wapate mikopo, ni mambo yote. Wanahitaji afya nzuri. Hilo ndio jukumu letu sisi viongozi. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Tanzania wenzangu wa vyama vyote, tusijisumbue sana na mambo yasiyo ya msingi, yanatuchelewesha. Mimi huwa nafurahi tungekuwa hata kwenye mitandao hii tunapata advice ya mambo namna ya kufanya kazi. Tumepoteza direction, tumeanza kujadili personalities. Watu wenye brain nzuri huwa wanajadili idea, sio personalities. Kwa hiyo nina uhakika ndugu zangu wa Tanzania na wana Dar es Salaam mmenielewa. Mimi huwa sionyeshwi njia ya kupita. Njia ya kupita nilionyeshwa na chama changu kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuchape kazi kwa manufaa ya Watanzania. Hii ni aibu sana kwa viongozi wa mikoa, wilaya na halmashauri hizo kwa kutokusimamia masuala ya kaya hewa. Hata hivyo, zipo halmashauri 10 ambazo zilijitahidi kudhibiti vitendo hivyo na kuwa na idadi ndogo ya kaya hewa. Halmashauri hizo ni Pangani, kaya hewa 149, Kilolo 211, Unguja 242, Igunga 76, Mtwara Manispaa kaya hewa 25, Rorya kaya hewa 207, Mkinga 140, Babati mji kaya hewa 45, Geita mjini kaya hewa 56 na Chunya kaya hewa 104. Nazipongeza halmashauri hizo. Orodha ya halmashauri zote na idadi ya kaya hewa zilizobainika nimeziambatanisha katika hotuba hii. Nafikiri watakapowagawia hotuba, nafikiri zitakuwa tayari, mtapitia, na wasimamizi wa wizara zinazohusika na masuala haya muwapelekee viongozi wahusika ili mambo ya hewa hewa yasiendelee kuwepo.